Lakini nilikuwa naomba nimuone japo hata kidogo tu, kidogo.
Kidogo. Okay. Unataka kumwona kama nani yako? Mtoto wako wa kumzaa? Mke wako mtarajiwa? Ama mama kijana wako? Unataka kumuona kama nani yako wewe? Hivi unajua unanikera kiasi gani? Naomba uondoke David. Toka. Toka.
Blind love, siwezi kuona njia. Blind love, lakini najua upo hapa. Blind love, moyo wangu unakufuata kwenye giza, wewe ni taa. Hakuna ramani, tunapotea pamoja. Hii safari yetu haijawahi kuwa rahisi, lakini kila neno lako.
Blind love, blind love, naona lakini.
Ushanikera kabisa. Hivi wewe unafanya nini hapa? Mimi napiga honi karibu mara 10, honi usikii? Aya, nimekuja nimegonga ile geti mpaka nataka kudondoka. Wewe ulikuwa wapi?
Samahani bosi, nilipitiwa ka usingizi kidogo tu hapo.
Unajua wewe ni mpumbavu sana wewe. Wewe yani kusinzia gani? Unajua maana neno kusinzia? Kusinzia au ulikufa? Yaani honi zote kugonga kote kweli ulisinzia wewe? Hii kazi itakushinda wewe. Nakwambia kweli utakwenda kijijini kwenda kulima.
Nisamee bosi, kabahati mbaya tu kamenifanya nilale pale, sijalala makusudi bosi. Sasa ukinirudisha kijijini mimi kazi yangu ananitegemea nyumbani hii eh. Uone kama utakuwa hujanitendea haki bosi. Nikufungulia geti basi uingize gari.
Sijakwambia ufungue geti. Wewe ushanikwaza, usiongeongee sana hapa. Mimi nataka unifungulie, kuna kitu nataka nichukue, kuna sehemu nakwenda. Nagonga hapa zaidi dakika 10. Sasa nakwenda nachukua kitu natoka. Alafu baadaye nikirudi usinzie tena uone.
Sasa bosi, kuna kamgeni kako ndani huku. Kalikuwa kana kuulizia, nimekaruhusu kaingie ndani lakini.
Nani?
Kanaitwa Kalusi.
Hivi una akili kweli wewe? Unamruhusu vipi Lucy aingie ndani na umeona mimi nimetoka na mke wangu? Hivi kwa mfano labda bahati mbaya tungerudi na wife, alafu tukamkuta Lucy pale, ningemtambulisha vipi?
Bosi, kwa kuwa mimi nakuona nako wako nakujana nako hapa nyumbani, nikakuona nikaruhusu kaingie ndani.
Wewe huo unatumia akili mbwa wewe. Hata kama unaona unaga naye hujui yule ni nani? Wewe hujui kama yule namna gani, alafu mke wangu inakuwa vipi?
Mzee wa mjini, hebu jiangalie, ujiheshimu, hujui umezeeka eh. Unalia mapenzi, unalia vaibinti, nyumbani kuna moyo unakungoja tu.
Yani ketona noni peje kete naleke milimo. Nashoke kana kalime nombo Shinyanga ato baba olo hana hune to kuigisha hana hatu. Ila nahoneka kisukari ila bosi visukari hivi vya mjini. Ka Mungu nilikuwa nafukuza kazi najiona kabisa. Ila ngoja nikae kidogo labda ka pressure katashuka maana. Yeah.
Kabla hujajikuta peke yako.
Kwa hiyo kamkubwa wamekutimua, si ndio? Kuonana na mwanao. Ah, sema imekaa vibaya mwanangu. Hivi mwanao, mkeo, kambunda au nani? Ah. Dogo jau sana mwanangu, wewe ushakanyaga yani.
Yaani Aisha, mimi mwenyewe hata sielewi. Sijui nimuite mwanangu, sijui nimuite mke wangu. Yaani mimi mwenyewe sijui hata niseme nini. Basi tu.
Kwa hiyo sasa wewe unaamuaje?
Niamue nini Aisha? Eh? Wewe unafikiri mimi naamua nini hapa? Mimi mwenyewe hapa nimechanganyikiwa, yani sielewi.
Ah, hiki kipengele kweli.
Mwanangu umeakanyaga. Sema mimi na ushauri japo nachukulia ile namna gani fulani ile mdogo wako jao unazingua nini, sema na ushauri alafu hiyo stress yako inaweza ikaondoka yote ikapotea.
Wewe sikiliza. Mimi niko tayari. Kama una ushauri wowote wa kunishauri, mradi tu unanisaidia, wewe nishauri Aisha.
Aga aga atasa leo dogo anakubali ushauri wangu. Hapo cha kufanya fyatua mimba ile chinja.
Aisha, unadhani inawezekana kweli?
Udogo jao kweli wewe mwanangu. Maana tumbo lenyewe halionekani pale.
Sio kwamba itoki, inaweza kutoka, lakini wasiwasi wangu uhai wake.
Ah, sasa hapo umesema wewe kama unahofia uhai nini sijui asipo ile binti sijui nini utajua mwenyewe. Sasa hapo utachagua awe mkeo au mwanao. Ah, sema kuichapa ushaichapa, kwa hiyo unaweza ukarudia tena, si unajua. Sasa sijui mwenyewe utaiwekaje. Nachoka hivi da. Kamkubwa da. Da, atasa. Alo, ushakanyaga mpaka dakika hii mwanangu. Bado umezingua kinoma yani. Oya misala yangu mimi na wewe pate ile inaupitia. Wewe umezidi, umenikanyaga yani umenifunika mwanangu. Salute.
Aisha Chogo, nani wa kumtambua? Aisha Chogo, kweli wa kudanganya rua. Aisha Chogo, maisha ni yake mwenyewe. Aisha Chogo, anavaa. Nimezama ndani ya macho yako kama bahari sio na mwisho. Kila pumzi yako ni upepo wangu na moyo wangu
Halo Pasal, mambo?
Safi mrembo wangu. Vipi? Umeshindaje siku ya leo?
Nimeshinda salama, ndo nimemaliza kuuza hapa mboga mboga zangu, nikaona niweke salio nikupigie nijue umeshindaje.
Mi nimeshinda salama kabisa. Ila nina tatizo moja tu.
Tatizo? Tatizo gani?
Nimekumisi tu, wala mna lingine.
Oh, kumbe hivyo. Basi mimi nikajua umepatwa na tatizo. Nimekumisi pia.
Hilo kwangu ni tatizo. Ndio maana nawaza hapa, sijui nije kukuona malkia wangu.
moja. Hii safari yetu
Kwani uko wapi?
Namalizia kuchanganya udongo, ndio tumefungua mfuko wa mwisho. Baada ya hapa, nadhani nitakuwa free kabisa. Nitakuja kukuona.
Oh, basi sawa, tutawasiliana. Tutakutana pale pale tunapokutanaga siku zote.
Haya mama, baadaye.
siwezi kuona njia. Blind love, lakini najua upo hapa. Blind love, moyo wangu unakufuata.
Katika siku ambazo sikudhani kama nitafanya biashara ni leo, lakini namshukuru Mungu, uwepo wako umenifanya nimeuza mboga zote.
Sasa ndo umeamini kama naweza kufanya biashara.
Umenishtua sana, maana mboga zimeisha kwa haraka sana.
Namshukuru Mungu amenipa kibali siku ya leo, nimekuwa na wewe na tukafanikisha kumaliza hii mboga. Unaonaje kesho tukaenda tena?
Pasa. Vipi kuhusu shughuli zako? Hujaniambia unafanya shughuli gani? Kwa sababu wakati tunakutana nguo zako zilikuwa zimeloana.
Mimi ni fundi ujenzi, japokuwa bado sijawa fundi kamili, huwa nasaidia saidia tu mafundi. Sasa leo nilikuwa nimetoka, nimeenda kuangalia sehemu ya kufanya kazi nikakosa. Kwa hiyo ndo nilikuwa narudi nyumbani. Sasa bahati nzuri nikakuona pale umepita. Kwa hiyo imekuwa kama bahati vile.
Pole sana. Usijali, leo umekosa, huenda kesho utafanyikiwa.
Hata mimi naamini hivyo. Lakini nilikuwa nafikiria jambo. Kwa nini sije kesho tukaenda tena pamoja? Huwezi jua, naweza nikajifunza na mimi kuuza mboga nikaanza hii biashara kuliko kuhangaika hangaika mtaani kutafuta kazi ambazo leo unapata, kesho unakosa. Eti. Kwa hiyo nitakuona kesho.
Ndio.
Nahitaji kupenda, nipe nafasi niuponye moyo yako, ushike maumivu yako, nikufunike kwa mikono yangu, usiogope kuanguka.
Kubeba taratibu, unanihitaji, sikukimbilii majibu, na kusomea tu uso wako. Kila kovu ni taiga, iwe ramani ya safari yetu. Nahitaji kupendwa, nipe nafasi ni uponye moyo wako, ushike maumivu yako, nikufunike kwa
Baby.
Lucy, niwe tu mkweli. Ulichokifanya leo sijakipenda. Hivi unaweza kuniambia umeingiaje ndani kwangu hali ya kuwa mimi sikuwepo?
Lakini babe, kwani kuna shida gani? Kwa sababu nimefika getini, mlinzi ameruhusu nimeingia. Isitoshe hapa nyumbani kwangu.
Sio kweli. Mlinzi hajakuruhusu. Ila uliingia kwa kushinikiza. Alafu kama kulikuwa kuna umuhimu wa wewe kuonana na mimi, si ungetakiwa unipigie simu? Eh? Kitu gani kilichokufanya usinipigie?
Babe, lakini nimekumisi. Kwani kuna shida gani?
Wewe unachukulia easy, lakini tatizo lipo. Ni Mungu tu ameamua kuliepusha. Yaani hivi ninavyozungumza na wewe nimetoka kumsindikiza mke wangu. Alikuwepo hapa. Yaani ungewahi kidogo tu hata dakika 15 20 mngegongana hapa. Nini kingetokea unafikiri? Eh? Usifanye vitu vya kitoto bwana. Ndio maana unaambiwa kila na kipofu usimshike mkono.
Ila babe, tulishakubaliana na ulishaniambia kuwa umeachana na mke wako. Sasa habari tena za mke wako kuja hapa nyumbani kwako zinatokea wapi? Mimi sitaki bana.
Sasa mbona unaanza kuchukia Lucy? Hilo ni kweli tumeachana, lakini yeye ndio huwa ana kawaida ya kuja, sijui anataka nini yule mwanamke. Mimi sikumuita, nimeshangaa tu amekuja. Lakini nataka mambo yetu tuendelee nayo taratibu, tusiharibu. Nisamehe basi, naona kama umechukia hivi.
Kwa hiyo mimi na mkeo bora nani?
Lucy, hilo ni swali la kuniuliza mimi? Unafahamu kwamba thamani yako haifananishwi na chochote. Wewe ni bora sana. Na kitu ambacho unachonichanganya wewe mtoto, unanijulia. Yaani hata sijui nisemeje. Unajua ninapokuwa na wewe faraga, wewe unanipeleka kwenye dunia nyingine kabisa. Yaani una vimichezo michezo vyako unavyovifanya, mimi unanichanganya kabisa, tofauti na yule mke wangu. Yaani limejaa tu, limefutuka futuka, lakini lipo kama yani we usije ukajaribu kujifananisha naye. Wewe ni bora bora bora.
Hawajali mapenzi ya dhati, wanataka tu shilingi kwa kasi. Kama una pesa, pole sana rafiki. Madada wa mjini wanataka pesa tu, wanataka pesa tu.
Unajua nini babe? Mwenzako nina shida na milioni 2.
Milioni 2?
Ndio.
Za nini hizo pesa? Mbona ni juzi tu nimetoka kukupatia milioni 3.
Marafiki zangu kila siku wananicheka chuoni. Wanasema kuwa mimi namiliki simu ya kizamani sana. Mimi najisikia vibaya.
Kwa hiyo
nataka nikanunue simu mpya. Wamesema ku top up natakiwa niongeze 1,900,000. Please.
Sawa, nimekuelewa. Kesho asubuhi nitakwenda benki, nitadraw hiyo pesa alafu nitakupatia.
Sasa babe, mimi nimesema nina shida na hiyo pesa sasa hivi. Unaniambia tena masuala ya kesho. Ah, mimi najua tu unipendi. Najua tu, najua.
Hivi kwa sababu gani unapenda kutumia hilo neno sikupendi? Mimi nina uwezo huo kweli wa kuishi bila kukupenda wewe? Hili jambo sikulitarajia kama utalihitaji leo. Hapa mfukoni nina cash haiwezi kuzidi hata 300,000. Lakini benki kuna shehena ya pesa ambayo ipo kwa ajili yako mtoto mzuri. Kwa hiyo ndio maana nikasema nitakutolea benki au kwenye simu, ila cash iko 300,000.
Kweli babe? Basi twende.
Leo.
Come on.
Alafu tutarudi tena hapa.
Twende.
Baby.
Mama, mgonjwa anaendelea vizuri sana, yaani hali yake inazidi kuimarika, na kama ataendelea hivi basi tutamruhusu aweze kurudi nyumbani kesho.
Nashukuru sana dokta. Asanteni sana kwa huduma zenu nzuri. Nashukuru.
Okay, endelea kuwa naye kidogo.
Asante. Asante dokta.
Sasa.
Duli.
Ah, mama watoto, karibu.
Asante. Kwanza leo nataka nijue kama unanipenda au unipendi.
Lucy, ushaanza mambo yako. Umeona kabisa nipo busy. Unataka kunikorofisha, si ndio? Basi niache mimi nifanye kazi.
Sasa Duli, hebu kuniambia unanipenda kuna shida gani jamani? Kama ndio hivyo basi sikwambii chochote.
Wewe tena unapenda kununa? Basi nakupenda mpenzi wangu, mama watoto.
Pesa tu, pesa tu ndicho unachojali. Mapenzi ya dhati hayakuwahi kuwapo. Pesa tu, pesa tu ndiyo dunia yako.
Hapa ndo ninapokupendea. Yaani nikipata wanawake kama nyie watano tu, basi dunia yote mimi nimeimaliza.
Umeanza utani wako. Anyways, tuende nyumbani tukajiandae. Maanake hapa kuna pesa nyingine nataka kuingia. Nataka tukafanye shopping, tukale ice cream. Alafu si unajua nimekumiss.
Basi sawa, usijali mama, kwa sababu hii gari haina hata haraka hapa ilipo. Sijui umenielewa, bosi mwenyewe lake Dusko. Sasa mimi niache kwenda na mama mtu afu hapana.
Nilichoweza, lakini macho yako hayakuniangalia.
Duli, sasa unaenda wapi? Sasa hii gari inatakiwa itoke baada ya saa 10. Sasa unataka kwenda wapi tena huko? Ah. Ana kaka jamaa yani kanaendekeza mapenzi kuliko kazi. Anapenda sana maisha ya mteremko. Ndio maana akanenepi. Yaani badala tufanye kazi tupate mahela, kanaenda kufanya umalaya malaya tu.
Pesa tu ndicho unachojali. Mapenzi ya dhati hayakuwahi kuwapo. Pesa tu, pesa tu.
Skola, tangulia kwanza nyumbani nakuja.
Wewe na shogangu ishi mambo. Tokea lini wewe kampenda yule kapuku?
Wewe tangulia, mi kila kitu nitakuhadisia.
Haya.
Macho yao yanaona noti kabla ya uso. Tabasamu zao tamu lakini zina sumu. Ukitoa zawadi utapewa nafasi, lakini moyo wako hautapewa nafasi. Wanajua kucheza na hisia zako, Wanajua kuzama mfukoni mwako. Hawajali mapenzi ya dhati, wanataka tu shilingi kwa kasi.
Sijui nikute Pasa au nikute Michael.
Unamaanisha nini? Mbona nashindwa kuelewa? Mimi ni yule yule Pasa ambaye ulimkataa na kumuona takataka.
Acha uongo, mimi najua una act tu hapo. Unajifanya ni kijana wa kawaida. Sijui ni mpelelezi au mtu wa usalama. Kwa nini unaigiza maisha kati una maisha yako mazuri tu?
Nora, bila shaka utakuwa umenifananisha na utakuwa unamzungumzia mtu mwingine. Mimi sidhani kama ni huyu mtu ambaye unamtaja wewe. Mimi ni Pasa yule yule ambaye ulimfukuza, yule yule ambaye ulikataa hisia zake kwako, yule yule ambaye ukamuona hakufai na wala hastahili kuwa kwenye maisha yako. Sasa sijui labda unamzungumzia nani, sijui.
Basi sawa, haina shida. Ila mimi nimekubali kuwa na wewe. Nakupenda sana Pasa. Nilikuwa nakupima nione tu msimamo wako kwangu. Naomba tu wapenzi.
Ulishanikataa mbele za watu, ukanionyesha dharau isiyo na kifani na kuumiza moyo wangu kwa viwango vikubwa. Labda nikwambie tu kitu moja Nora, kwa sasa sina nafasi yako ndani ya moyo wangu tena. Naomba unipishe kwa sababu kuna mtu wa muhimu sana namsubiria hapa.